Mtu anaitwa MZUNGU juzi kwenye mechi moja kirafiki, kelele na mbinja nyingi za wanasimba walikuwa wanamzungumzia sana MZUNGU, mlete MZUNGU, mlete MZUNGU. MZUNGU akapata nafasi nne pasi na kuweza kuonesha lolote kwa mashabiki wake. Ilikuwa ikipigwa na slide, ikipigwa na butua juu. Unamchukuliaje MZUNGU kama MZUNGU kwanza kwa upande wako?
MZUNGU jamani, MZUNGU Mungu anamuona. MZUNGU Mungu anamuona jamani, MZUNGU jamani, MZUNGU huyo mtamuua.
Hii clip
MZUNGU mwangalie MZUNGU jamani, MZUNGU Mungu anamuona. MZUNGU Mungu anamuona.
Hii clip inanichekesha sana aisee, kusema ukweli. Kiukweli Simba wamepigwa. Simba wamepigwa na kitu kizito.
We, hatujapigwa we.
Alafu oa, acha basi.
Wewe lazima uje kuhojiwa hapa na wewe.
Tutaendelea. Tutaendelea.
Alafu issue ni kwamba
Kuhojiwa hapa lazima
MZUNGU binafsi mimi namkubali sana kwa sababu anavyovifanya ni burudani. Yani kiukweli ni burudani ambayo sisi wanayanga tunaipata kwa sababu ni tishio ambalo walilitaja kwamba ni tishio. Mlete MZUNGU, mlete MZUNGU, ana balaa huyo, atawaua huyo, anajua huyo, umeelewa? Sasa mwisho wa siku anawaua wao, hilo balaa analifanyia kwao mpaka na mimi nakwambia huyu MZUNGU kuna siku watampiga. Watampiga makofi pa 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 pa. Wana Simba wana hasira. Wao walitegemea MZUNGU aje apige chenga, apige pasi, apige nini nini, magoli mengi kwa wakati mmoja, yani goli mbili azifunge mara moja. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wamekuja kukuta vitu tofauti, ndio maana wanaumia.
Ujio wa MZUNGU watu wametafsiri ya kwamba ameletwa maalum na kocha Zoran. Design kama kuna kaudugu fulani hivyo. Unaiamini kauli?
Ni kweli yule si mtoto wa dada yake. Yule mtoto wa dada yake alikuwa anacheza zake mpira ule wa mitaani, mfano kama hapa kwetu, akaona huyu shemeji yangu. Afu inawezekana mke wa kocha wa Simba, pengine alishikwashikwa kidovu, mpeleke DEJAN baby, mpeleke DEJAN baby na yeye akacheze na nini. Huyu naye akawapa masharti, bwana, kama mnataka ni saini kwenye timu yenu, nina mchezaji wangu hatari sana, naomba nije naye, kama hamtaki basi.
Lakini kuna baadhi ya wanasimba wenyewe wanasema kwamba MZUNGU muda wake bado. Kuna muda utafika MZUNGU atafanya makubwa sana. Kaa bado tutafanya. Kuna muda utafika MZUNGU atafanya makubwa sana. Wewe huwezi kuamini kwamba kuna muda ukifika MZUNGU ataonesha mambo makubwa?
Acha waache kuzingua.
MZUNGU.
Sababu ni mapema sana kumwangalia MZUNGU kusema kwamba MZUNGU hafai.
Huyu hata mumpe misimu 10, yani acheze mpaka mwaka 2030. Tutaendelea kucheka na wao wataendelea kuumia. Pale wamepigwa bro.
Ikitokea kwamba MZUNGU akahitajika je Yanga, unahisi atamweka nani benchi pale?
Oa, oa. Kama umekosa vya kunioji, funga kamera yako ondoka. Hivi nani amtake MZUNGU? Hata Geita Gold hawezi kumtaka. Hata Ndanda FC, hata timu yetu ya mtaani hapa hatuwezi kumtaka. Afu Simba hawajawahi kupata furaha ya kupata, yani kale kaubaridi kapale kileleni kale. Hawajawahi kupata hiyo nafasi ya kuenjoy kale ka upepo kale ka ubaridi fulani hivi. Sasa kwa kuwa wamekapata, wamejua ladha, basi wanafurahia. Umeona, na ndio maana unawaona Simba wana mashavu. Tunamwona kama huyu ameshatokwa na mashavu kwa sababu ya kale ka upepo anakapata pale juu. Lakini ukweli ni kwamba ingekuwa tangu ligi imesimama mpaka sasa, ingelikuwa ligi inaendelea, basi Simba angeshashushwa pale muda mrefu, na naamini kwamba muda si mrefu sana hakutapita mechi tatu Simba akiwa bado yuko pale. Utaniambia.
Hebu tumalize na hili. Tumeweza kuona kwamba pre-season imeweza kufanyika kwa design tofauti kidogo. Wapo ambao walienda Misri na wapo ambao walibaki nchini, lakini kukawa kuna maneno baadaye waliweza kuwabeza wale ambao wamebaki nchini, hawana pesa, mwisho wa siku hivi hivi, aliongelewa maneno mengi. Mwisho wa siku matokeo ni sawa, wote wana pointi 5 6. Pointi ngapi? Wote wana pointi 6 6. Ni hapa au unahisi kwamba kuna umuhimu wote wa kwenda Kubaki nchini?
Unajua Simba wao kwenda pre-season ya nje still walikuwa wanatafuta furaha tu na kuweza kutafuta kichaka cha kujificha kwamba wako vizuri. Pre-season ya Simba haikuwa kwa faida kwa sababu wamekwenda pre-season na kweli walikwenda kwa mbwembwe nyingi, kwa maneno mengi, kelele nyingi, ngonjera nyingi, tarabu nyingi, lakini wamerudi hapa tumewafunga goli 2. Umeelewa? Nimeweza kuona juzi kati Uganda, sijui Uganda wamekwenda sijui Sudani, ni Sudani eh? Walicheza mechi fulani na timu fulani ya kirafiki, walishinda mechi ya kwanza, walishinda goli 4 na Asante Kotoko, si ndio? Mechi ya pili wakapigwa goli 1, umenielewa? Wakarudi hapa tena juzi wamecheza na timu fulani hivi ya mtaani, wamefungwa goli 1. Sasa pre-season ya nini? Kwenda huko nje unajichosha, kwa nini ufanye hivyo? Si bora hata sisi hatuwezi kucheza na hizi timu ndogo ndogo eti sijui Asante Kotoko, sijui Sola, sijui nini. Hatuwezi bro, ni kujidhalilisha kwa sababu tutawafunga nyingi, tutawafunga za kutosha. Sasa ili wasiseme tumewaonea, ni bora sisi wenyewe tukatafuta labda angalau timu ambayo ipo kwenye ligi kama KMC, tukapimana nao ubavu, tukaweza kupasha. Na sisi si kwamba tunafanya pre-season, hapana, sisi tunapasha tu misuli kwamba wachezaji wasi, unajua wachezaji wa Yanga sasa hivi wana raha sana. Sasa kwa namna moja ama nyingine, usipowapa mchaka mchaka wa dakika 90 unakuta wanatokwa mashavu, kwa sababu kila mtu anapata mshahara wake kwa wakati, hasumbuliwi, sehemu ya kulala nzuri kama Ulaya. That why unakuta kwamba wachezaji wa Yanga wananenepa, mashavu yanatoka, Wananunuliwa magari.
Kina Juma Shabani.
Hakuna mchezaji wa Yanga mwenye kiswaswadu. Wote wanatumia simu za iPhone Pro ngapi hii 13 hii. Kila mchezaji, fuatilia kila mchezaji. Alafu kila mchezaji ana gari. Sio kama wachezaji wa Simba. Niliona siku moja wamewapeleka wachezaji Coco Beach kumbe wanakwenda kupoteza wakati. Kule Coco Beach ni kwenda kula miogo, mishikaki ile ya mbwa ya mia mia. Lakini sisi Yanga hatuwezi kujidhalilisha kwa sasa hivi, tushatoka huko, tushapita huko. Sasa hivi ni full burudani, full raha, full starehe. Umeelewa vizuri? Na tukikutana nao tena tunawapiga muda wowote, yani anytime. Kwanza ikiwezekana tunacheza nao mwezi wa kumi kitu kama tarehe 20 na kitu. Mimi binafsi ningeliomba kama ingewezekana basi hawa viongozi wa TFF basi wailete, waisogeze hapa karibu, tukutane nao hata wiki ijayo. Hawakubali, wataandamana. Kwa sababu Simba wanaujua mziki wa Yanga. Kwa hiyo ukiwaambia wacheze, tucheze nao wiki ijayo wataandamana, wataandika mabango, hatutaki wiki ijayo. Umenielewa bwana?